Hii ni Uchumi TV. Leo tunaye mdau ambaye amejitolea kuiunga mkono serikali kuhakikisha kwamba anaikumbusha jamii kutunza mazingira kwa kutumia nishati safi na salama. Hii ni Uchumi TV na mimi ni Claver Kristani. Karibu.
Mimi majina naitwa Bwana Jovin Simon Banyenza alimaarufu kama Masauti, ni mkazi wa mkoa wa Kagera. Nimefurahi sana kuweka matangazo haya kwenye gari langu. Kwanza nampongeza Mama Samia kwa juhudi zake zote anazozifanya, tunaziona. Pili, nataka kueleza wananchi kwamba kutunza mazingira ni jambo jema. Kwa mfano kama unaona nayo hiyo gesi, mitungi ya gesi, unaona hiyo nishati ya nani ya sola, hii nishati ya umeme na hii ni makaa ya mawe. Hizi ni nishati mbadala ambazo tunatakiwa tuzitumie, kwa sababu kukata miti ovyo ni kunaharibu mazingira na kunaleta majanga. Kwa hiyo mimi nampongeza mama juhudi anazozifanya za kusema tutunze mazingira. Kikubwa kingine ambacho kinanifanya niongee hapa ni kwanza nataka kutoa shukrani kwa benki ya NMB. Benki ya NMB natoa shukrani uongozi wote wa branch Kaitaba kwa kuniamini tena awamu ya pili kunipa mkopo baada ya kuwa nimepata changamoto kubwa sana, lakini kwa sasa wameniamini na namshukuru Mungu. Hii ni wiki ya tatu tangu wamenipa mkopo, nimeweza kununua gari ya kubebea mizigo na tenda kwangu zimeongezeka. Sasa na tenda chuo kikuu kinajengwa pale, nimepata tenda zaidi ya bilioni 2 ya kusupply kokoto pamoja na michanga. Ningependa tu waendelee kuniamini kwamba ni hela zao nitarudisha, wanipe tu mkopo tu mkubwa. Kwa kweli mimi nasema namshukuru Mungu, majuto nilikuwa nayo sasa hivi niko sawa kabisa. Kwa kweli niko sawa kabisa na benki nao tumekuwa kama family friend. Kwa hiyo niupongeze uongozi wa NMB, nipongeze uongozi wa FEMATA kwa sababu ndio walioweza kuniwezesha mpaka kuweza kuwasiliana na makao makuu ya NMB na wakaweza kupiga simu Bukoba na nikaweza kupata mkopo bila tatizo lolote lile.
Changamoto gani ulizipata kabla ya FEMATA kukusaidia wewe kupata mkopo na ukaweza kutanua mtaji wako?
Changamoto nilizozipata, watu waliingia ndani ya benki na kuambia kwa mimi si mwaminifu, ningepewa hizo hela sitarejesha. Mwingine tu anatoka tu mtaani tu jirani anaandika barua, bwana huyu mimi na mgogoro naye kwenye kiwanja, kumbe hakuna mgogoro wote ule, na benki ikawa inafuata maneno ya watu. Kwa hiyo nilizofika sana kwa sababu nimekaa ndani ya miezi 6 bila kufanya kazi yoyote ule, na hoda zipo na kazi zipo. Kwa hiyo ndani ya miezi 6 ile, kama nilivyo kuzungumza kwamba ile miezi 6 niliyoipoteza, nimepoteza sio chini ya milioni 700.
FEMATA ni nini?
FEMATA ni umoja wa wachimbaji wa madini Tanzania nzima. Kwa hiyo ni chama cha wachimbaji madini ambacho kinasaidia kuwaongoza wachimbaji madini ili waweze kufuata taratibu za kiserikali. Kwa maana hapo awali kabla hiki chama hakija kuwepo kulikuwa na vita sana. Vita vilikuwa vya kati ya serikali na wachimbaji. Mlisikia hata huko Nyamungo wapi huko watu walikuwa wanauana kwa kuwa kulikuwa hakuna usimamizi mzuri. Kwa hiyo kwa kupitia hiki chama kimeweza kusaidia hata utoroshaji wa madini sasa hivi umepungua karibia asilimia kubwa sana, na kipato serikalini sasa hivi kimepanda kutoka asilimia 8 mpaka asilimia 40, na hata bajeti ya 24/25 imepanda kutoka bilioni 80 mpaka bilioni 200 upande wa Wizara ya Madini. Mwanzoni nilipoanza nilipata tenda ya milioni 200, nikawezeshwa na benki mkopo wa milioni 30, nikafanya kazi ndani ya miezi 4 nikawa nimerudisha ile hela, kwa maana nilikuwa nimeiomba kwa miezi 6. Sasa walipokuja kuingia filigisi wakakataa kunipa zile pesa, nikadrop. Lakini kwa sasa nimepata tenda kubwa sana zaidi ya bilioni 3 kwenye chuo kinachojengwa cha UDSM, chuo kikuu branch Bukoba. Kwa hiyo nimepata tenda pale, tenda kubwa, kokoto, michanga pamoja na matofali.
Nataka kueleza tu wachimbaji wote wa madini, yawe madini ujenzi, yawe madini almasi, yawe madini, mjiunge tu vikundi, mwende benki NMB inawezesha, hakuna longolongo, na benki NMB ina mikataba na FEMETA. Kwa hiyo mwende mjue, na kama kuna wengine ambao wangehitaji labda mimi niwasaidie kwa kuwaongoza, mimi nipo na ishi Bukoba mjini, hata namba yangu ya simu naweza nikawatajia ni 0767 51 51 55, 0767 51 51 55. Mimi napatikana hapa Bukoba na sehemu za Kyaka ndio ninakotolea michanga. Kwa hiyo mtu yote atakayetaka kutaka kusaidika kwa swala la kimkopo wa wachimbaji wa madini, mimi nipo nitawaongoza, na benki imeniambia kwamba niwatafutie wateja, iko tayari kuwakopesha.
Neno lako la mwisho kwa serikali na jamii?
Kwa kweli mimi napongeza sana serikali hii ya awamu ya sita, nampongeza sana Mheshimiwa Mama Samia, nawapongeza sana uongozi, waziri mkuu tumekuwa naye kwenye kongamano la wiki ya madini, ameongea maneno mazuri. Waziri wetu Mavunde naye ameongea maneno mazuri, na serikali ninaiomba tu iendelee tu kutushika mkono, kwa maana sisi bado ni wadogo kwenye mikutano yetu mikuu, ijaribu nao kujaribu kutuwezesha, kwa sababu kama sisi tunaotoka mikoa ya mbali gharama zinakuwa ni kubwa.
Mimi kwa jina naitwa Innocent Silver, ni mkazi wa manispaa ya Bukoba. Matumizi ya nishati ya kupikia haya ni mazuri ukilinganisha na mkaa, ukilinganisha na kuni. Haya matumizi ya nishati mbadala ni mazuri sana kwa sababu mkaa kwanza ni kukata miti kule kuna asili mazingira, lakini vile vile hata afya za watumiaji pia zinaathirika kwa sababu moshi ule unaathiri watumiaji. Kwanza hao wanaojitokeza kuhamasisha watu watumie nishati mbadala, mimi nawaunga mkono, na ndugu yangu Bwana Masauti kwa kweli nampongeza sana, amejitokeza na yuko tayari kuhamasisha wananchi watumie nishati mbadala badala ya kuni na mkaa. Kwa kweli ni sehemu mojawapo ya utunzaji wa mazingira, na inawezekana huko mbele tunakokwenda mazingira yanaweza kawa salama kuliko sasa ambapo tayari mazingira yameshaharibika kila sehemu.